Ni rasmi sasa, msimu ujao wa mashindano ya ndani na yale ya kimataifa, Simba haitakuwa na washambuliaji wake wawili Meddie Kagere na Yusufu Mhilu pamoja na kiungo mkabaji kutoka Uganda Taddeo Lwanga baada ya mabosi wao kuaga rasmi. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujafanya hivyo hujachelewa, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa habari kutoka ndani ya Simba na kuthibitishwa na mmoja watu wa karibu wa Kagere ni wachezaji hao hawatakuwa sehemu ya kikosi baada ya juzi kuitwa na uongozi na kuelezwa wazi sambamba na kuagwa, na hawatakuwa kwenye kikosi kitakachoenda Misri kujiandaa kwa msimu mpya. Nukuu, anasema Lwanga licha ya kuwa na mkataba lakini imeelezwa atafute timu ili akatumikie kwa mkopo sawa na Mhilu, lakini Kagere ndiyo hivyo ameshamaliza mkataba wake, hivyo ana uhuru wa kutua kokote. Wachezaji hao wanaungana na Bernard Morrison, Pascal Wawa na Rally Bwalya walioagwa rasmi kuondolewa Simba ili kupisha majembe mapya ikiwamo Mzambia Moses Phiri, Augustine Okrah kutoka Ghana na Mnigeria Victor Akpan aliyekuwa Coastal Union. Pia yumo Cesar Manzoki alikuwa Vipers ya Uganda sambamba na wazawa Nasor Kapama, huku George Mpole akielezwa tayari ana mkataba mkononi ila bado hajasaini kuvaa jezi nyeupe na nyekundu kwa msimu ujao kutoka Geita Gold iliyopanda nayo msimu huu. Sasa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alipiga story na Talent TV kusema kuwa uongozi wao ukishirikiana na benchi wanakitengeneza upya kikosi chao baada ya msimu huu kuwa mbaya kwa kupoteza mataji matatu iliyokuwa ikiyashikilia ikiwamo la ligi kuu, lakini pia ikiwamo la ligi kuu, lakini pia Azam Sports Federation Cup na ngao ya jamii. Anasema tumeteleza, cha msingi ni kuangalia tulipoanguka na kuendelea na safari. Tumepoteza makombe yote, sio jambo dogo, lakini ndiyo mpira, alisema Matola na kuongezea kuwa wanahitaji kujipanga kuhakikisha wanarejesha heshima na mataji ndani ya msimu ujao. Sawa. Hii ni Talent TV, asante kwa kaa nasi. Mimi kufikia hapo niseme sina la ziada, ila unaweza pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Unaweza pia kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Itakuwa ni poa na utatisha sana. Langu jina Ali Mshana, asante na kwaheri.